Naam, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya siku ya leo, hii ikiwa ni runinga King. Hivi punde tutakuandalia na kukuletea taarifa inayotoka katika kila sehemu ya nchi iwemo mashinani na hata humu pembeni. Tukuletea taarifa inayozungumzia mahusiano ya humu nchini na hata maslahi yetu sisi kama wananchi na hata ushirikiano kati yetu sisi na hali ya siasa nchini. Na kwa hivyo Waswahili hawakukosea waliponena kwamba mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Na hivi sasa kuna mbiu, kuna mgambo na kuna jambo. Na swali ni je, jambo ni gani na jambo latoka wapi? Keti kitako ukingoja taarifa yetu ya siku ya leo humu humu. Kwa majina nikiwa Michael Ochieng, na hizi ndizo baadhi ya taarifa tunazokuandalia. Rigathi Gachagua ameonyesha tayari kushirikiana na Raila Odinga katika kampeni za kura za mwaka wa 2027, akiamini msaada wa Mlima Kenya utafaidi mgombea yeyote kutoka eneo hilo. Shughuli zasitishwa Githurai, Kiambu baada ya wafanyabiashara kupinga uhamishaji wa soko lao. Naam, karibu tena. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameonyesha utayari na kushirikiana na Raila Odinga katika kampeni za kura za mwaka wa 2027, akiamini usaidizi wa Mlima Kenya utamtosha mgombea yeyote atakayeungwa mkono na eneo hilo. Michael Ochieng na taarifa zaidi.
In Kenya,
Rigathi Gachagua aonyesha kuwa amesahau uhasama wake wa kisiasa na kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga, ambaye sasa amemheshimu kama mwanasiasa mwerevu. Baada ya miaka ya mashindano makali, Gachagua ameonyesha uwezekano wa kushirikiana na Raila, mtu ambaye aliishi kumtukana na kumkataa. Makamu ya rais wa zamani alitangaza kuwa Raila atafaulu katika jaribio la sita la urais mwaka wa 2027 ikiwa atapata msaada kutoka kwa Mlima Kenya.
I am open to working with anybody who means well for this country.
Katika mahojiano na runinga ya KTN News Jumatatu jioni, Februari tarehe 24, Gachagua alifunua kuwa miongoni mwa maazimio yaliyopatikana katika mikutano mbalimbali aliyokuwa nayo nyumbani kwake Wamunyoro katika kaunti ya Nyeri ni ushirikiano wa Mlima Kenya na viongozi wengine.
And I want to take this opportunity to tell the supporters of Raila Odinga from Nyanza that they should not fight the mountain people because we are not their enemies at all.
Gachagua alisema kuwa lengo lake ni kushirikiana na miongoni mwa wengine kama Raila, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Kulingana naye, Mlima Kenya itajaribu kusimamisha mgombea wa urais ikiwa masuala ya hesabu yataruhusu. Vinginevyo, kanda hiyo itatafuta kushirikiana na mtu mwingine yeyote ambaye ataweza ataleta kura. Katika hali yoyote ile, Mlima Kenya lazima iwe sehemu ya utawala ujao, asisitiza Gachagua. Akizungumzia hali hiyo, makamu ya rais wa zamani alibaini kuwa ngome ya kiongozi wa ODM zitategemewa kutokana na umaarufu wake mkubwa wa wapiga kura katika maeneo ya kwake. Aliongeza kuwa ikiwa Raila atachukua kugombea tena urais mwaka wa 2027 na kutafuta msaada kutoka kwa Mlima Kenya, basi atakuwa na nafasi kubwa zaidi wakati huu. Gachagua alionekana kuhitimisha kuwa mgombea yote mwenye baraka za wapiga kura wa Mlima Kenya ana uhakika wa kushinda. Nikiripotia runinga ya King, Michael Ochieng.
We have no problem with Raila Odinga. I have had a lot of consultations with the people from the mountain. In fact, I have done almost 400 meetings in the last 4 months.
And we'll get to that.
And the people of that area have asked me to look for friends. And we are open to working with anybody who means well for this country.
Tukisalia humu nchini, shughuli za kawaida zasitishwa katika eneo la Githurai, kaunti ya Kiambu, baada ya wafanyabiashara kupinga hatua ya wasimamizi wa barabara za mjini kura ya kuhamishwa kutoka soko lao la muda. Dida Hassan na taarifa kwa kina.
Huku wakiteketeza magurudumu na kufunga barabara kuu ya Thika, wafanyibiashara hao walikerwa na mfanyibiashara mmoja wa eneo hilo anadaiwa kupanga njama ya kuwahamisha katika eneo lao la kazi ili kujenga vibanda vya kisasa, na baada ya kulemaza shughuli zote za kibiashara katika eneo hilo. Wafanyibiashara hao walielezea jinsi walivyoamka na kupata vibanda vyao vya muda vimebomolewa na halmashauri wajenzi wa barabara mijini Kura. Nikiripotia King TV, mimi ni Dida Hassan.
Kura wamekuja wamemark vibanda, wamemark mahali watu wanafanyia biashara, eti wanataka kubomoa. Lakini tunajua hakuna barabara inajengwa, hakuna mradi yoyote ya serikali inaendelea. Lakini shida yote tumejua kuna mtu mmoja ambaye ameris illegally hapa kwa reli. Sasa anataka ati awe na open space ya biashara zake.
Hii soko inafaa, hii barabara tumeamua tutoke. Ukiangalia utapata kutoka hapa kwa reli mpaka huko juu ndio imewekwa X, lakini imewekwa X side moja, haijawekwa X side mbili, because sasa hivi ukiangalia kuna vitu ziko hapo kwa barabara, mbona hazijawekwa X?
Hiyo barua haijaingia kwa chairman wa soko ndio ajue ajulishe members. Sasa tunataka kujua hao wenye wanakuja usiku kuweka X ni akina nani na hawajatuambia. Kwa hivyo waitana watuambie tunataka hivi, na barua imefika kwa ofisi na haijafika. Na hatutoki kama hatujaambiwa tunaenda wapi, barua imetoka wapi.
Naam, ni shukrani sufufu kwa kuungana nasi tangia mwanzo wa taarifa, wakati ambapo tulikukaribisha na kwa kuita msikilizaji bora na mtazamaji bora. Hivi sasa twakuvisha taji na kusema kwamba uu mwema. Hizi ndizo habari tulizokuandalia kwa ajili ya siku ya leo. Zidi kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kufuatilia matukio tunayoleta hivi punde. Jina langu likiwa Michael Ocheng, tukutane majaliwa.
King TV, unveiling the untold stories in a way no one else can.